Ni jamaa na marafiki wa mwendazake Purity Karwirwa, huzuni na hofu zikidhihirika wazi nyusoni mwao, mauaji ya mwenzao bado yakiwaacha na maswali mengi. Inadaiwa kuwa mwendazake Purity alishambuliwa na Tairus Mwangi, jamaa ambaye inadaiwa wamekuwa kwa uhusiano wa mapenzi kwa muda wa mwaka mmoja unusu, mapenzi ambayo yalianza kwenye mtandao wa Facebook.
Purity alienda wakapatana na Tairus juu amekuwa ameshinda na yeye on Tuesday. Sa hata Wednesday walienda wakapatana, Tairus akampeleka kwa nyumba ya sistake. Akaenda huko sasa wakaanza kuargue, mbona ulikuwa unanifanyia hivi? Mbona ulikuwa unanifanyia hivi? Tairus akachukua nyundo akampiga ya hapa, kulingana na vile nasikia amempiga ya hapa, amempasua pua na huku pia ako na injuries.
Inadaiwa kuwa aliyetekeleza tendo hilo la unyama ni afisa wa gereza huko Malindi.
Unaona kijana anafanya kazi mbali na huyu dadangu sasa ako pande hii ingine. Sasa huyu kijana juu anafanya kazi mbali, anaona ni kama akiacha sistangu pande hii anapatana na mwanaume mwingine. Sasa ile kawivu inaingia, lakini ikuangi hivyo. Mnaweza pendana na mtu afanye kazi pande moja ya Kenya na wewe ubaki pande ingine ya Kenya na bado mko pamoja.
Inasemekana kuwa mshukiwa alionekana kupitia kamera za CCTV akiingia kwenye lango la boma hili katika eneo la Muchatha, kaunti ya Kiambu, huku akiandamana na mwendazake, kisha baadaye akaonekana akitoka peke yake na mavazi tofauti.
Na nikitoka kwa Ntinyari nilimwambia Purity, take a break. Huyu mwanaume na alikuambia atakuua, tongue iko na power sana. Na mtu akikwambia atakuua pengine atakuua. Akaniambia huyu hawezi fanya chochote.
Maafisa wa upelelezi wa jinai waliweza kumkamata hatimaye katika eneo la burudani jijini Nairobi.
Serikali tusaidie kuhusu huyo mtu amefanyiwa kitendo na asiachiliwe. Ile mimi naomba asiachiliwe, akae ndani.
Upasuaji wa maiti ulithibitisha kuwa mwendazake alipigwa kwa nyundo kichwani na hata kwenye mgongo mara kadhaa.
If you see love is not working, try something else. Usikufe juu ya kupenda mtu. Na kama uamini mtu, si tu mketi chini, you solve issues. Kuua mtu si solution.
Kufikia sasa mshukiwa mkuu anazuiliwa katika kituo hiki cha polisi cha Karuri, huku maafisa wa polisi wakiahidi ya kwamba wanaendelea na uchunguzi ili kubaini haswa yaliyojiri. Kimani Githuku, K24, katika kaunti ya Kiambu.